إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo inshallah tutachukua aya ya 22 mpaka 24 suratu Yusuf. 22 mpaka 24 suratu Yusuf. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzi almuhsinin. Walamma balagha ashuddahu, basi pindi alipofikia ukubwa wake, yani alipofikia baligh au zaidi ya hapo, atainahu hukman wa ilma, tulimpa hukmu. Hukm na hikma ni maneno ambayo yanakwenda sambamba. Maulama wengi wamesema kwamba ni utume. Wa ilma, na tukampa na elimu. Wakadhalika najzi almuhsinin, basi kama vile ambavyo Yusuf alayhi salatu wasalam tulimlipa mema kwa mema yake, basi ndiyo siku zote tunawalipa watu wema. Jana swali la mwisho lilikuwa kapelekwa kwa Aziz. Je, usingizi ataupata au hataupata? Jawabu ni kwamba alipokuwa mdogo usingizi ulikuwa unakuja vizuri, hauna matatizo. Lakini alipofikia ukubwa ikawa usingizi ni matatizo kwake. Kwa nini? Inshallah leo tutajua baadhi yake. Mwenyezi Mungu anasema walamma balagha ashuddah. Imekuja wao kuonyesha kwamba kisa hapa si lazima kuwe kuna utaratibu. B kuonyesha kwamba yani tokea alipookotwa mpaka hivi sasa tulipo ni miaka imeshapita. Kaja akiwa ni mtoto bado, sasa kawa kijana. Walamma balagha ashudda, basi pindi alipofikia ujana wake akawa ni kijana, atainahu hukman wa ilma, tulimpa hukmu. Maulama wengine wanasema kwamba alipewa utume. Hukm ay hikma, maana yake ni utume hapa. Wa ilma, na akapewa na elimu. Elimu gani? Elimu ya utambuzi wa ndoto na elimu nyingine ambazo zitamsaidia katika maisha yake. Ukiangalia aya ya 14 ya Suratul Qasas, aya ya 14 ya Suratul Qasas, mngalirudi kidogo haraka. Suratul Qasas aya ya 14, Mwenyezi Mungu anasema juu ya Musa, walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wakadhalika najzi almuhsinin. Walamma balagha ashuddahu, basi Musa alayhi salatu wassalam alipofikia ukubwa wake, ujana wake, wastawa. Kuna neno istawa katika Suratul Qasas ambako katika sura hii halipo neno hilo. Ndugu zangu, sio tafannun katika lugha, isipokuwa kila moja inapokuja inakuja na maana kamili, nini kilichokusudiwa. Mwenyezi Mungu aliposema wastawa juu ya Musa, Maanake kuna hali ambayo ilikuwa inamzidi Yusuf alayhi salatu wassalam. Wote wamefikia ashuddahuma, yani wamefikia ujana, wote tayari ni vijana, lakini Musa ikaongezeka wastawa, yani akafikia akawa kaiva. Kaiva kinini? Kaiva kimwili, kaiva kiakili na kadhalika, kaiva hata kiumri. Akili yake iko tamam, umri wake uko tamam, nguvu aliyokuwa nayo imekamilika, na kila kitu chake yuko sawa sawa, kakamilika. Kwa nini ikatajwa kwamba Musa kakamilika? Kwa sababu hata ukikiangalia kisa wenyewe kilivyokwenda kinahitaji mtu aliyekuwa kakamilika. Na ndiyo maana sura inaendelea kusema, Suratul Qasas, wadakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulaini yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fawakazahu Musa faqadha alayhi. Akaingia mjini Musa wakati kashakamilika, akakuta watu wawili, wakati watu wamepumzika, wakati wa kailula, kulala mchana, akakutia watu wawili wanagombana, mmoja akiwa ni katika kabila la nani? La Musa, na mwingine ni katika kabila la Firaun wa Qibti. Sasa huyu aliyekuwa kabila la nani? La Musa, akamshtakia Musa kwamba huyu ananidhulumu. Musa akampiga ngumi moja tu, faqadha alayhi, hapo hapo akammaliza, akafa. Kwa hivyo inahitajika mtu gani? Mtu mwenye nguvu. Kwa maana Musa alikuwa kakamilika kimwili, kakamilika kinguvu. Ilipokuwa siku ya pili ikatokea nini tena? Wa asbaha fil madinati khaifan yataraqab fa idha alladhi istansarahu bil ams yastasrikhu qala lahu Musa innaka laghawiyyun mubin falamma an arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma qala ya Musa aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams. Wakati yuko mjini anatembea, hajui afanyeje, kashaua jana yake, akamkutia yule yule mtu wake wa jana wa kabila lake jana anagombana na mtu mwingine, akampigia Musa, anamwambia bwana njoo na huyu ananionea, njoo mshughulikie. Musa akamwambia wewe ni mgomvi, wewe ni mtu wa shari. Sasa akanyanyua gumi lake anataka kumpiga yule adui. Kuliona yule bwana akaona salala, skadi lililoua jana linataka kunimaliza na mie. Akamwambia unataka kuniua kama vile ulivyoua mtu jana. Ilikuwa ni siri ya watu wawili mpaka wakati huo, lakini aliposema mbele ya yule bwana ikawa na ala, kumbe muuaji ni huyu. Hapo hapo siri ikawa imetoka. Kwa hivyo naonyesha Musa alikuwa na nguvu, amekamilika. Halafu alipofika kwenye maji ya Madian, Mwenyezi Mungu anasema walamma warada ma Madian wajada alayhi ummatan minan nasi yaskun wa wajada min dunihim imra'atayn tadhudan qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhill. Alipofika kwenye maji ya Madian akakuta umma wa watu wananywesha wanyama zao. Akakuta wanawake wawili, wasichana wawili wamekaa pembeni, akawauliza mna nini nyie? Wakamwambia sisi hatuwezi kunywesha ng'ombe wetu, wanyama wetu mpaka watu wamalize ndio sie tuende.
Na baba yetu hawezi kufanya kazi hii, ni mzee sana. Basi akaenda kwenye mashimo yaliyozibwa kwamba yasitumike kipindi hicho. Kuna mashimo ambayo kila moja ni nani? Ni lina jiwe ambalo linataka kundi la watu kuweza kulinyanyua. Musa akaenda akanyanyua, akaweka pembeni, akaonyeshea, akaambia haya, maasalama. Moja kwa moja walipofika nyumbani, hadithi yao ikawa ni hiyo tu. He bwana, tumekuta mtu huyo, mtu mwema, mtu mwenye nguvu. Haya, wakaambia mmoja, nenda kamchukue, hebu mlete. Kaenda akamleta. Kisa ni kirefu, hatutaki kuwapotezea muda wenu, lakini mnayajua yote nyote yaliyotokea njiani. Lakini alipofika akamwambia baba yake, ya abati stajir, baba muajiri huyu kijana huyu, inna khaira man istajarta alqawiyul amin, hakika ubora wa huyu unayetaka kumuajiri ni mwenye nguvu. Kwanza tushakwambia nguvu yake ni ipi. Al-amin ni muaminifu, kwa sababu tulikuwa tunatembea, nguo ikanikaa vibaya kidogo, akanambia hebu kaa upande niachie mie niwe mbele, kama vijana wetu wanavyofanya wakifuatana na wasichana. Na yeye huyo akafanya hivyo hivyo Musa alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo, na ukimsikia msijana anamsifusifu kijana namna kama hiyo, basi haraka mwite, mwambie bwana, nataka kukuozesha huyu, kwa sababu uharibifu hauko mbali sana. Naam. Kwa hivyo akamwambia, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an tajurani thamania hijaj, kabla mambo hayajaharibika nataka kukuozesha mmoja wapo kati ya hao. Bila shaka aliyesifu ndiye atakayeozeshwa. Kwa hivyo hali yote inaonyesha kwamba Musa alikuwa kakamilika kimwili, kakamilika kinguvu, kakamilika kiakili, yuko kamili, tofauti na Yusufu huko. Kwa hivyo ndiyo sababu kule ikaja wastawa, huku ikaja bas, walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Wakadhalika, na kama tulivyomlipa Yusuf, tukamtoa kwenye shimo la kisima, tukamweka katika nyumba ya kifalme ya waziri, tukampa malezi yaliyokuwa ni bora. Najzil muhsinin. Hii si kwa Yusuf peke yake, tunawalipa watu wema wakati wote. Mkiwa wema wakati wote, basi inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa mema. Kwa hivyo inaonyesha kwamba Yusuf tokea udogo wake alikuwa ana sifa za wema, alikuwa ana sifa za wema, ni mtu mzuri, ni mtu mwema kupita kiasi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamlipa wema wake kwa kumshusha sehemu ambazo anastahiki. Wakadhalika najzi almuhsinin. Sasa shughuli ikaanza hapo, kashakuwa baligh tayari, kashakuwa yani kaiva, alhamdulillah, miaka yote Bi Zulaikha alikuwa anamchukua kwamba huyu ni mtoto, sawa, ni mtoto, yani bado hajawa na ile hali ya kumvuta mama kama yeye, lakini tayari kashafikia bale. Baadhi wanasema alikuwa na miaka 30, wengine wanasema alikuwa na miaka 25, wengine wanasema alikuwa na miaka 33. Ala kulli hal ni kwamba alikuwa tayari ni kijana, alikuwa ni kijana, lakini si kijana wa miaka 35 au 30 na kuendelea. Alikuwa ni hapa hapa kwenye miaka 18, 20, 20 hapa, kaiva kijana. Hapo akaona kwamba huyu anaweza kunifanyia kazi yangu sasa. Wakadhalika najzi almuhsinin warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat alabwab. Warawadathu, basi akampenda, akamtaka, ingawaje Fi'l rawada ni katika af'al musharaka, ni vitendo vya kushirikiana. Iwapo ni upande mmoja unasema rada, maana yake yeye tu ndiye aliyetaka, aliyependa ni yeye. Lakini rawada maana yake huyu anataka na huyu anataka. Naam, kwa sababu wakati huu tunaosema Yusuf ndiyo kijana, ni kijana katika umri ambao wa hatari, ni umri wa hatari aliyokuwa huu. Kwa hivyo anasema warawadatu, basi akampenda yeye. Mtihani huo, mtihani wa kwanza ni upi? Katenganishwa yeye na baba yake, sawa. Mtihani wa pili ni upi? Katumbukizwa shimoni mwa kisima. Huu ni mtihani wa tatu. Yaani ikitoka huzuni hajakaa vizuri, inakuja huzuni nyingine. Ya sahib alham inna alhamma munfarijun abshir bikhairin fa inna alfarij Allahu. Alyasu yaqta'u ahyanan bisahibihi la tayasanna fa inna alkafi Allahu. Allahu yuhdithu ba'da al'usri maisaratan la tajza'anna fa inna as-sani'a Allahu. Allahu yuhdithu ba'da al-usri maisaratan la tajza'anna fa inna as-sani'a Allahu. Idha bulita fathiq billahi warda bihi inna alladhi yakshifu al-balwa huwa Allahu. Wallahi ma laka ghayru Allahi min ahadin fahasbuka Allahu fi kullin laka Allahu. Ya sahib alham, tunamwambia ewe Yusuf mwenye huzuni, innal hamma munfarijun, hakika huzuni ni yenye kuondoka. Abshir bikhairin fa innal farij Allahu, bashiria kheri siku zote, kwa sababu mwenye kufariji na mwenye kuondosha matatizo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal ya'sa yaqta'u ahyanan bisahibihi, hakika kukata tamaa baadhi ya nyakati zinamuumiza sana mwenyewe. La tayasan, usikate tamaa hata siku moja. Fa innal kafi Allahu, kwa sababu anayetosheleza katika mambo yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu yuhdithu ba'da al-usri maisaratan, Mwenyezi Mungu ataleta baada ya uzito wepesi uliokuwa ni mkubwa kupita kiasi. Allahu yuhdithu ba'da al-usri maisaratan la tajza'an, basi usihuzunike. Fa inna sani Allahu, kwa sababu mwenye kutengeneza mambo yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha bulit, utakapopata mtihani, fathik billahi warda bihi, basi muamini Mwenyezi Mungu na mridhie. Idha bulita fathik billahi warda bihi inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allah, kwa sababu anayeondosha mabalaa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ma laka ghairu Allahi min ahadi, na hapa kwamba hakuna, huna wewe zaidi ya Mwenyezi Mungu yeyote anayeweza kukusaidia wewe. Fahasbuka Allah, basi anakutosha Mwenyezi Mungu fi kullin, katika mambo yote. Laka Allahu, unaye Mwenyezi Mungu wewe, amini kwamba unaye Mwenyezi Mungu na atakusaidia. Kwa hivyo Yusuf usihuzunike, Yusuf usihuzunike, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, na hasa kwa sababu wewe ni mtu mwema. Warawadatu allati huwa fi baitiha an nafsi, warawadatu, basi akampenda yeye. Nani aliyependa mwenziwe? Mwanamke. Rawadat, ta ni ta utanith, inarudi kwa mwanamke, mke wa Aziz. Warawadatu, basi akampenda yeye, ha ndiyo inarudi kwa Yusuf. Yusuf akapendwa na nani? Allati, na yule ambaye, na mwanamke ambaye huwa yeye Yusuf fi baitiha, yuko ndani ya nyumba yake. Yusuf akapendwa na mwanamke ambaye anaishi ndani ya nyumba ya huyo mwanamke. Hii inatuonyesha nini? Inatuonyesha kwamba huyu mwanamke alikuwa na nguvu sana kwa Yusuf, kwa sababu ndiye bibi yake, ndiye aliyekuwa anamhudumia katika mambo yote. Kwa amri yake anahudumiwa Yusuf, ni kama ni milki yake, kwa sababu mwanamke nyumba ya mumewe anasema ni ya nani? Ni yake. Kwa hivyo nyumba ilikuwa ni yake, yeye ndiye anafanya anachotaka pale. Kwa maana Yusuf ni lazima atekeleze matakwa yake. Lakini pamoja na hayo, Mwenyezi Mungu anataka kutuonyesha vipi Yusuf alayhi salatu wassalam alivyokuwa, yani katulia, alivyokuwa anajiamini. Nini kilichotokea? Warawadatu allati huwa fi baitiha. Rawada maana yake ni kumtaka mtu, lakini kwa kutumia ujanja, kwa kutumia hekima, kwa kutumia maneno mazuri. Mara unamuagizia lete, niletee kitu fulani, anakuletea, akasimama, anakuuliza mbona unasimama? Unajiweka pembeni kule kwenye kocha, ala, unaogopa nini? Sogea hapa. Na kama na vitu vitamtamu anakula, mara kakutilia mdomoni. Naam, kakutilia mdomoni. Unajiuliza vipi, inakuwaje mtumwa analishwa na bibi yake? Na maana ya murawada ni kwenda na kurudi. Maana ya kwenda na kurudi, unajaribu hichi kidogo, na baadaye unajaribu chengine, unajaribu kila zile njia za kumlainisha. Ndiyo mwanamke alivyofanya. Warawadatu allati, basi akampenda yeye na akamchukua bilinin wa rifq, kwa ulaini na upole wa mwisho. Allati, mwanamke ambaye huwa fi baitiha, hakutajwa ni mwanamke gani katika sura nzima, kwa sababu Uislamu ni kawaida yake kusitiri. Uislamu ni kawaida yake kusitiri. Naam, ndugu zangu, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suala la zina alipoweka kwamba lazima mashahidi wanne, tena wanaume si wanawake, maana yake anakusudia kuusitiri umma wa Kiislamu. Ingali kuwa suala hili limewekwa rahisi rahisi, basi ingalikuwa kusingiziana zina, yani kama tulivyo leo tunasingiziana zina balaa. Sasa unajua unapomsingizia mtu we mzinifu, we mzinifu, mtu kajistiri, asema sasa si bora basi nifanye, ni bora nifanye iwe nishafanya, wanaambie kwa ukweli wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kauhifadhi sana umma wa Kiislamu, lakini ni bahati mbaya sana kwamba sisi wenyewe hatujitambui, tunayachukua mambo kirahisi rahisi. Suala la zina ni suala zito. Kwa sababu gani? Kwa sababu inaichafua family. Jamani, mkitaka kujua nendeni nchi za wazungu mukaone. Mtu ana miaka 35 40 hamjui baba yake. Mama yake anamwambia labda ni fulani, labda ni fulani. Analeta wanaume saba kwamba wote wapimwe wapatikane. Hakuoa hata mmoja, hapana, kazini nao tu, kazini nao. Basi tufanye DNA, pengine atatokea tena. Akitokea kwamba ndiye, basi baba hufurahi furaha iliyo kubwa kwamba ala, ni mwanangu mie, aka ni mwanao huyo. Na alwaladu lilfirashi walilahili alhajar, yani mtoto ni watandiko, mzinifu lake jiwe. Nawasikia siku moja katika TV mtu kasema kwamba fulani ndiye baba yake. Sasa mwandishi wa habari anasema ndiyo bwana, kwa sababu mtoto ni watandiko. Tandiko maana yake nini? Tandiko maana yake ni kwenda kuzini? Haikukusudiwa hivyo bwana, Haikukusudiwa hivyo, maana yake mtoto ni wa ndoa. Aliyeoa ndiye mwenye mtoto. Hata kama mtoto DNA iseme kwamba huyu ni mwanao we, lakini ana baba yake wa ndoa, we huna chako. Chako wewe ni jiwe, nenda huko, wala huna haki ya kudai, si mtoto wako. Hata mfanane kupita kiasi, bado si mtoto wako. Naam, mtoto ni wa ndoa. Yule aliyeoa ndiye mwenye mtoto. Sasa ni hiari yake kumkubali au kumkataa, ni hiari yake. Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsi wa ghallaqat al-abwab. An nafsi, yani bila ya Yusuf kupenda, bila ya Yusuf kupenda, yani kinyume chake yeye Yusuf. Wa ghallaqat al-abwab, na akaifunga milango, sio mlango mmoja. Ghallaqat al-abwab, mwanamke akafunga milango, si mmoja. Kwa mlango mmoja husemi ghallaqa albab, hapana, unasema aghlaqa albab, amefunga mlango. Halafu hata ingekuwa ni nyingi mingi, unaweza ukasema aghlaqa alabwab, amefunga milango. Lakini kwa nini ikawa ghallaqat alabwab? Imekuja ghallaqat kwa sababu gani? Kwa sababu kuonyesha uimara, yani kila mmoja kaufunga, halafu kauangalia vizuri kwamba hawezi kufungua mtu. Naam, hawezi kufungua mtu, ni yeye tu ambaye yuko ndani anaweza kufungua. Yani kafunga kwa uimara kweli kweli milango yote, akabakia yeye pamoja na Yusuf peke yao, watu wawili. Watumwa wote wametolewa, hawajui kinachoendelea ndani. Kafanya hivyo kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anajua kwamba analolifanya ni baya. Yaani bibi mkubwa kuja kuonekana kampenda mtumwa wake ni aibu iliyokuwa ni kubwa sana. Kwa hivyo akajihakikishia kwa kufunga milango, wa ghallaqatil abwab, na akaifunga milango, si mlango mmoja, akaifunga milango paka chumbani. Alipokwisha kuona kwamba tayari yuko salama, qalat wa qalat, na akasema haitulak, njoo. Wa qalat hitalak, njoo. Wa qalat haitalak, njoo. Wa qalat hitalak, njoo. Wa qalat hitulak, nimejitayarisha kwa ajili yako. Hapo kuna qiraa kama tano hivi, lakini zote haitalak, haitulak, hitulak, hitalak, yote maana yake njoo, isipokuwa hitu lak, nimejitayarisha kwa ajili yako. Hivi unavyoniona nimejitayarisha kwa ajili yako. Maana yake hapo pana nguo ya kulalia tu. Nimejitayarisha kwa ajili yako, njoo. Ujaji uliokuwa si wa kawaida ni chumbani hapo. Kwa nini unakaa mbali? He? Kwa nini unakaa mbali? Njoo. Qalat haitalak, akasema njoo. Hitulak ndio peke yake, maana yake nimejitayarisha kwa ajili yako. Qala, akasema maadha Allah, a'udhu billahi maadhan, najikinga na Mwenyezi Mungu.
Qala, akasema maadha Allah, najikinga na Mwenyezi Mungu kufanya hivyo ambavyo unataka nifanye, kufanya hivyo unavyotaka nifanye, siko tayari. Kwa nini huko tayari? Akampiga nyundo mbili. Nyundo hizo maana yake ni sababu ambazo angalau mwanamke mwenyewe na yeye aone kwamba maneno aliyoyasema ni ya mantiki, yanakubalika. Kwa hivyo kuna jumla mbili hapo ambazo zote ni jumal ta'liliya au jumlatai ta'liliya, ni jumla za ila za sababu kwa nini mimi ninakataa. Ya kwanza akamwambia innahu rabbi ahsana mathwaya, innahu, hakika yeye rabbi ni bwana wangu, ahsana mathwaya, ametengeneza makazi yangu. Maneno haya inategemea vitu viwili. Innahu rabbi, hakika yeye ni bwana wangu. Rabb maana yake ni nini? Rabb maana yake ni as-sayyidul mutaa, ni bwana mwenye kutiiwa. Rabb bimaana alladhi yurabbi khalqahu au yurabbi an-nas, yule ambaye analea, ni mlezi. Rabbi ni Mola. Kwa hivyo unaposoma Qur'ani ukafikia innahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falamma ja'ahu ar-rasul qala irji' ila rabbik fas'alhu ma balu an-niswati allati qatta'na aydiyahun inna rabbi bikaidihinna alim, hakika bwana wangu anajua vitimbi vyao. Inna rabbi, hakika bwana wangu, na inajuzu kuwa ni Mwenyezi Mungu. Lakini pia Azizi Misri, huyu bwana alikuwa hajui vitimbi walivyovifanya wanawake kwa Yusuf? Alikuwa anajua. Na pale aliposema Yusufu a'rid an hadha wastaghfiri lidhanbiki innaki kunti min al-khatin. Kwanza alisemaje? Falamma raa qamisahu qudda min duburin qala, alisema innahu min kaidikun, hakika hivi ni katika vitimbi vyenu wanawake. Inna kaidakunna adhim, hakika vitimbi vyenu wanawake ni vikubwa. Vitimbi vya wanawake ni vikubwa, na wala usivisome ukafikiria utawaweza. Hapana, wewe ukiujua huu, wao waujua huu. Wanawake ni hatari, waache tu mpaka Mwenyezi Mungu anawasifu, basi hatuwawezi. Tuvumiliane, tuvumiliane, tuishi nao. Kwa hivyo hapa pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema innahu rabbi, hakika huyu ni bwana wangu, inajuzu ikawa ni bwana wangu, maana yake nani? Maana yake ni huyu Azizi, ni waziri. Inajuzu kuwa ni waziri. Na aliposema ahsana mathwaya, ametengeneza malezi yangu, makazi yangu, alimwambiaje mkewe? Waqala alladhi ishtarahu min misra limraatihi akrimi mathwaha. Na alisema yule aliyemnunua kutoka mji wa Misri akamwambia mkewe akrimi mathwaha, maana yake patukuze mahala pake pa kushukia, itukuze nafasi yake ya makazi. Kwa hivyo anaposema akrama innahu rabbi akrama mathwaya, hakika huyu ni bwana wangu katengeneza makazi yangu, inajuzu ikawa ni nani? Ikawa ni bwana ambaye ni Aziz. Inajuzu ikawa ni Aziz. Na yule mwanamke anaweza akafahamu hivyo, na ilikuwa yeye mwanamke inatosha afahamu kwamba anayeshukuriwa ni nani? Ni mumewe, kwamba anayenizuia nisifanye tendo hili ni mumeo, kwa sababu hatokuwa tayari mimi na yeye tushirikiane. Innahu rabbi Akrama mathwaya. Na inajuzu ikawa inarudi innahu rabbi, hakika yeye ni Mola wangu. Naye muogopa nani? Mola wangu. Akrama mathwaya, ambaye katengeneza makazi yangu. Kutoka wapi? Kutoka alipontoa kwenye shimo, akampeleka akauzwa kwa Aziz. Kwa Aziz yeye akamwamrisha mkewe kwamba amweke makazi mazuri. Yote hiyo ni maelekezo ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo siwezi nikafanya jambo ambalo litamughadhibisha Mwenyezi Mungu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Innahu rabbi akrama mathwahi. Innahu, hakika yake yeye. Hii hapa inakuwa ni dhamir, inakuwa ni nini? Dhamir shan. Hakika ni hili tu. La yuflihu dhalimun, madhalim siku zote hawafaulu. Na mimi kufanya tendo hili itakuwa nimefanya dhulma, nimemdhulumu nani? Nimemdhulumu mumeo, nimemdhulumu mumeo. Na nikifanya hivi basi mambo yangu yote yataharibika. Iwapo kuna siku ambayo atakuja kugundua kwamba mimi na wewe tunafanya tendo hili, hali yangu mimi itakuwa vipi? Itakuwa mbaya. Na wewe pia utakuwa ni dhalim, hali yako itakuwa vipi? Itakuwa mbaya. Maana yake hutoaminika tena. Innahu la yuflihu dhalimun, hakika ni hili tu, ni kwamba dhalim. Hiyo ya pili, sababu nyingine, madhalim hawawezi kufanikiwa. Kwa hivyo tafadhali hili jambo tusifanye, hili jambo tusilifanye. Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Hapa ndio palipo na mushkili. Walaqad hammat bihi, alham maana yake ni hadithu nafs, ni kudhamiria katika nafsi yako, ni kudhamiria katika nafsi yako. Aya inaonyesha kwamba walaqad hammat bihi, kwamba huyu mwanamke alidhamiria hasa kwamba hili lake litendeke, na ndiyo ikaja na vitu viwili vya kutia nguvu maneno. Kuna lam kwanza, laqad, sawa, halafu kuna qad, nayo litahqiq, kuonyesha kwamba ni uhakika. Wallahi huyu mwanamke ni hakika alikuwa na nia hii, yaani alikuwa kadhamiria. Walaqad hammat bi, na hakika alikuwa kamdhamiria kwamba Yusuf afanye naye tendo hili. Wahamma biha, na yeye Yusuf lakini akafanya nini? Akadhamiria. Sasa maulama hapa wamezungumza maneno mengi, kila mmoja ana rai yake. Na muona mmoja anasema walaqad hammat bihi, yani hammat bihi darban wa hamma biha difa'an an nafsi, yani yeye alikuwa anadhamiria mwanamke baada ya kukataliwa, anadhamiria kumpiga, sawa, na mwanamme anadhamiria kujifanya nini? Kujikinga. Yani yote inayokusudiwa ni kitu gani? Inayokusudiwa ni kujaribu kumtakasa Yusuf, kwamba Yusuf hata ndani ya nafsi yake yale masuala hayakupita. Ndugu zangu, mie tafsiri hiyo siikubali. Naam, tafsiri hiyo ya kwamba tumtakase Yusuf kwa hili sikubali. Mie ninachosema ni kwamba Yusuf na yeye ilimpitikia katika nafsi. Naam, kwa sababu katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia kwamba ambayo hatuchukuliwi nayo ni mambo gani? Ni mambo hadithu nafsi, yanayopita ndani ya nafsi. Naam, jambo limekupitia tu ndani ya nafsi, basi jambo hilo huadhibiwi kwa ajili yake. Bali hata kama umetia nia ya kufanya jambo baya halafu ukaliacha, kama alivyotuambia Mtume, unapata nini? Unaandikiwa badala yake mema, si ndivyo? Yusuf katika nafsi yake lilipita hilo. Huyo mwanamke sikumuona, lakini inaonyesha kwamba hakuwa wa kawaida. Naam, hakuwa wa kawaida. Mawaziri si mara nyingi eti kutafuta ovyo ovyo kabisa, mara nyingi mashallah. Na ndiyo pale ambapo mke wake anakuwa lalhali, akipata uwaziri tu anatafuta chuma kilichokuwa si cha kawaida. Naam, hamna waziri humu Kwa hivyo anasema mie nasema hivi kwamba Yusuf ilimpitikia katika nafsi yake, na ndiyo sababu Mwenyezi Mungu akasema wahamma biha, lakini daraja zile za kuwa na hamu na kudhamiria zinatofautiana. Mwanamke amesemaje? Walaqad hammat bihi, yani wallahi alidhamiria, lakini alipokuja kwa Yusuf akasemaje? Wahamma biha, na yeye Yusuf akamdhamiria. Sawa, kwa sababu ilikuwa ni tashwishi ya siku nyingi, si kwamba ilitokea mara moja eti. Si tumesema murawada kwamba ni kwenda na kurudi, mara mfanyie hivi, mara mfanyie kile, mara naam, ni murawada hiyo, wahamma biha. Sawa. Halafu angalieni Mwenyezi Mungu alivyosema, laula arraa burhana rabbi, na kama sikuona burhana rabbi, yani dalili na hoja za Mola wake. Kuna maneno hapo ambayo jawabu inahitajika, kwa sababu laula harfu mtina liwujud, imtina liwujud, yani lau ni mtina limtina, ama laula ni imtina liwujud, yani kitu kilichomfanya Yusuf asimvamie mwanamke ni kitu gani? Ni kuwepo kwa dalili za Mola wake. Dalili kwa kawaida si kitu ambacho lazima ukione, yaani ni elimu ambayo inakuja katika moyo wako au katika akili yako kwamba la, mimi nikifanya kitu kama hichi basi hali yangu itakuwa ni hivi. Na hapa nyuma kashamwambia sawa, innahu la yuflihu adh-dhalimun, ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili alimwambiaje? Innahu rabbi ahsana mathwaya. Si dalili hizo? Kaziona dalili hizo ndio zilizomzuia. Wengi wa maulamaa hawajafikia kuona kwamba dalili ambazo zinakusudiwa ni hizo ambazo tumezitaja mwanzo. Tafsiri takriban zote nilizosoma hawajalitaja jambo hilo kwamba dalili aliyoiona ni kwamba innahu rabbi ahsana mathwaya na innahu la yuflihu dhalimun. Kwa hivyo anasema laula araa burhana rabbi, kama sikuona dalili na hoja za Mola wake zinazomzuia, madha kana yakunu la hamma biha, basi na yeye wallahi angalifanya nini? Angalimdhamiria na tendo likawa limefanyika, tendo likawa limefanyika. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuonyesha dalili. Nimeona baadhi ya maulama wanasema kwamba wakati kashaka tayari anataka kufanya tendo, basi ikaja sura ya baba yake mbele yake, kwa hivyo haraka akaondoka. Jamani, ingalikuwa hiyo ni dalili hiyo, hata yule mzinifu kuliko wote, yaani wakati kashaka pale anataka kufanya tendo, ije sura ya baba yake, si atazimia? Atazimia. Si Yusuf peke yake. Si hoja hiyo wala si dalili hata kidogo. Haikutajwa waziwazi, lakini mie nasema kwamba yawezekana sana kwamba dalili alizoziona ni hizo, kwamba Mola wake kamlea mpaka alipofikia, na kwamba anajua kwamba ni dhulma kubwa mtu ambaye kakutendea mema wewe unamlipa mabaya, ni dhulma iliyopita mipaka. Akasema mimi siwezi kufanya Innahu la yuflihu dhalimun walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbih la hamma biha. Yani kama sikuona dalili na hoja za Mola wake, basi na yeye Yusuf angaliingia. Kwa hivyo jamani, Yusuf ni binadamu. Ni dalili nini? Nimesema katika hoja zangu hiyo kwamba Yusuf ni kwamba aliona dalili za Mola wake, sawa? Sasa hii kuonyesha kwamba kaona dalili za Mola wake ni kitu kimoja kilichomzuia, sawa? Lakini ninaposema kitu cha pili, kijana shabab anakujiwa na mwanamke mzuri, dhatu mansibin wa jamal, mwenye cheo na uzuri, halafu tena hata nafsi yako isiseme kitu, watu wote wataonaje? Wataona we ni la haula wala quwata illa billah. Naam, na mie najilinda sana kumuhisi Yusuf kwamba alikuwa ni la haula wala quwata illa billah. Yusuf alikuwa ni mwanamme kamili, alikuwa ni mwanamme kamili aliyekamilika, na ndiyo sababu kwamba katika nafsi yake ikawa imempitia na yeye kwamba hebu yani kifupi inakwenda kizunguka. Sawa mashekhe, kilichomzuia ni kuona dalili za Mola wake, lakini Yusuf alikuwa ni mwanamme aliyekamilika, na mwanamme yoyote aliyekamilika ni lazima katika nafsi itapita. Sisemi vijana tu, hata wazee ni hivyo hivyo. Naam, hata wazee ni hivyo hivyo. Tuliwahi kuchukua tukasema maneno ya wenye hikma, la ta'mananna mra'atan la ta'mananna shaban ala mra'a wala ta'mananna mra'atan ala sir. Usimwamini kijana yote. Mimi nasema usimwamini mwanamme yoyote kwa mwanamke, na usimwamini mwanamke yoyote kwa siri yoyote. Mkeo unampenda, ndiyo unampenda, lakini usimwamini kwa siri. Naam, alikuweko bwana mmoja, mkewe alikuwa akijisifu sana kwamba yeye yani ni chombo cha kuhifadhia siri. Siri haitoki, siri kwake haitoki. Akawaambia marafiki zake kwamba mke wangu bwana. Akaambiwa, bwana wewe usitudanganye, hebu huyo mwanamke wachana naye, muongo mkubwa. Akafundishwa njia, kaambiwa nenda kachinje hata kuku, alafu jitie damu damu, mfukie mbali huko. Ukisha kumfukia wewe njoo hapa usiku ujifanye umeua. Akafanya hivyo, akachinja kuku au mbuzi, akajipaka paka madamu, halafu akaja nyumbani akagonga mlango usiku kwa nguvu. Mke wake akafungua. Haya, vipi bwana, kuona una madamu? Akaambia, bwana, kuna mtu kanikorofisha, nimemuulia mbali. Halafu akaambia nimemfukia pale chini ya mwembe pale. Shenzi kabisa yule, hafai. Kwa hivyo lakini nakuomba iwe ni siri. Akaambia mume wangu sio na wasiwasi. Mie tena? Mwanamume siku ile akalala makusudi kwa kuchelewa. Kufika saa 2 asubuhi anasikia mlango unagongwa. Haya, nani tena? Akaambia sijui. Mwanamke akajifanya hajui. Hebu nenda kafungue. Kwenda kufungua aulizwa, mume wako yuko wapi? Kaambia yuko ndani, ngoja nimwite. Kamwita, alipokuja kaanza kuchezea makofi. Papo we muuaji jamani, sijaua mie, utatwambia leo we muuaji umeua. Sijaua jamani ye. Haya, twende. Wakamchukua mpaka pale aliposema kazika. Akaambiwa fukua hapa. Anasema hujaua eh? Kufukua mna kikuku. Sasa ilikuwaje? Asema nilikuwa namfanyia mtihani mke wangu, yeye kanambia kwamba ni mwaminifu sana. Sasa nikataka nijue uaminifu wake.
Sasa leo matokeo yake ni haya, kaja kuripoti na alfajiri sijaamka mie. Naam, sijaamka. Na halafu askari wanamuuliza na kuchezeshea tako hasa hivi kwamba mshenzi mkubwa wafikiri mimi nakupenda hivyo unavyofikiria. Kwa hivyo ndugu zangu, usimwamini mwanamke hata siku moja kwa siri. Tukasema kwamba anasema nani Al-Hasan Al-Basri kwamba la takhluwanna bimraa wala kunta tuhafidhuha al-Quran al-Karim, usikae peke yako na mwanamke hata kama muhifadhisha Qur'ani tukufu. Mtume katwambia kabla kwamba hawakai watu wawili, mwanamke na mwanamume, isipokuwa sheitani atakuwa ni watatu wao. Kwa hivyo wewe utakaa we shetani tu basi, wewe hakuulizi? Haiwezekani hata siku moja, lazima akuchezee. Na ikiwa shetani hakukuchezea, basi tutakufikiria. Naam, naam, kabisa kabisa. Unasema mie moyo haunidundi. Tunasema ni kweli, moyo wako wewe haukudundi kwa sababu huna cha kudunda. Hakuna cha kudunda kwako. Kwa hivyo tukuachie tu. Kwa hivyo anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad hammat bihi wa hamma biha laula araa burhana rabbi kadhalik, yani tumefanya hivi kumfanyia Yusuf. Vipi tulivyofanya? Kumwepusha na zina, kumwepusha na vitimbi hivi vya mwanamke. Kadhalika tumefanya hivi linasrifa anhu suu wal fahsha, ili kumuondoshea yeye suu wal fahsha. Baadhi ya maulamaa wamesema suu ni maasi madogo madogo, alfahsha ni maasi yaliyokuwa ni makubwa makubwa. Wengine wamesema suu ni maasi ya yote kwa jumla, alfahsha ni zina. Wengine wamesema asu ni makosa ambayo hayana hudud, yani hayakupangiwa kwamba mtu atapigwa bakora au atauliwa au kadha wa kadha. Fahsha ni yale makosa ambayo yana hudud, yamepangiwa kwamba ukilewa utapigwa bakora 40, ukiua utauliwa wa hakadha, ukizini mawe. Hayo yako katika fahsha, mengine yako katika nini? Su. Lakini su ni nini? Su ni kila lile jambo ambalo ni baya, linakutia ubaya wewe mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku ubaya wa lile jambo utakalolifanya utamrudia nani? Utakurudia wewe mwenyewe. Alfahsha ni jambo zito ambalo hata kulitaja ni vigumu mbele za watu, yaani ni jambo, ni dhambi lililokuwa ni kubwa. Kwa hivyo anasema kadhalika tumefanya hivi, yani kumuokoa na kumsalimisha na nani? Na vituko vya huyu mwanamke, linasrifa anhu suu. Iangalieni tena lugha ya Qur'ani, linasrifa anhu asu. Mwenyezi Mungu hakusema kwamba tumefanya hivi ili kumuondoa Yusuf kwenye uchafu na zina au kwenye maasi na zina, bali ili uchafu na zina uondoshwe kwenda kwa Yusuf. Maana yake ni nini? Maana yake Yusuf katulia mahala pake, lakini zina na uchafu ndio unafanya nini? Unamfuata Yusuf. Linasrifa anhu, yani Yusuf ule uchafu tunauzuia usiende kwa nani? Kwa Yusuf. Si kwamba Yusuf mwenyewe ndiye aliyekuwa anaufuata. Tunaelewana lugha hiyo jamani? Kadhalika tumefanya hivi linasrifa anhu, ili kuondosha kutoka kwake yeye, yani usimkaribie Yusuf, asuu, uchafu, maasi, walfahsha na zina. Kadhalika linasrifa anhu suu alfahsha. Innahu min ibadina almukhlisin, innahu min ibadina almukhlisin, innahu min ibadina almukhlasin. Ni qiraa mbili.
Innahu min ibadina almukhlisin. Amesoma Ibn Kathir al-Makki, Abu Amr al-Basri, Ibn Amir al-Shami, Yaqub. Hao wamesoma vipi? Wamesoma innahu min ibadina al-mukhlisin, hakika yeye ni katika waja wetu wema. Al-mukhlis maana yake ni yule ambaye kajitakasa yeye mwenyewe, kaitakasa dini yake, kaitakasa imani yake. Kwa hivyo sababu ya kuondoshewa uchafu na zina ni nini? Kwamba yeye mwenyewe nafsi yake kaitakasa, iko safi, dini yake, imani yake kaitakasa. Katika kiraa cha wengi, innahu min ibadina almukhlasin, ambayo watu wakufa wote, Hamza, Al-Kisai, Asim pamoja na Madina wawili, nani, Abu Jafar na Nafia, pamoja na mwingine wa ziada Hamza nani Khalaf Al-Ashir, wamesoma innahu min ibadina almukhlasin. Al-mukhlas maana yake aliyetakaswa. Innahu min ibadina almukhlasin, hakika yeye ni katika waja wetu tuliowatakasa, waliotakaswa. Waliotakaswa na nini? Waliotakaswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa dini yao hao iko safi na wala haina mashaka, haina matatizo yoyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewatakasa. Yusuf akiwa ni mmoja wapo. Ndugu zangu, kwa sababu yawezekana ikawa darasa letu linakomea hapa leo, nataka niwaonyeshe tu ushahidi wa kutosha kwamba Yusuf alayhi salatu wasalam hakuwa na makosa. Kuna mashahidi ambao wanashuhudia hivyo. Mashahidi sita wapo. Shahidi wa kwanza ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, aliposemaje? Kadhalika linasrifa anhu sua wal fahsha, tumefanya hivi sisi ili kuiepusha zina na uchafu kutoka kwake yeye. Kwa nini? Innahu min ibadina almukhlasin, hakika yeye ni katika waja wetu waliokuwa wametakaswa, almukhlisin, waliojitakasa. Huyo ni shahidi wa kwanza. Shahidi wa pili ni Iblis. Ni Iblis. Kwa sababu gani? Ibilisi aliapa kwamba atafanya nini? Atawapoteza waja wa Mwenyezi Mungu wote. Lakini akatoa baadhi yao, akasemaje? Illa ibadallahi minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wa Mwenyezi Mungu miongoni mwao wale waliotakaswa, wale hana mamlaka nao, sawa? Wale inna ibadi laysa laka alaihim sultan, hao hana mamlaka nao Ibilisi. Kwa sababu gani? Washatakaswa na Mwenyezi Mungu. Katika waliotakaswa na Mwenyezi Mungu ni nani? Yusuf alayhi salatu wasalam, kwa aya tuliyoitaja. Shahidi wa pili. Shahidi wa tatu ni jamaa yake mwanamke. Jamaa yake mwanamke, wengine wanasema ni mtoto mchanga, wengine wanasema ni mtu tu. Pale aliposema qala huwa hiya rawadatni an nafsi wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkadhibin wa in kana qamisuhu qudda min duburin Fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Yani tuiangalie kanzu yake Yusuf ikiwa imechanwa kwa nyuma, maana yake mwanamke kasema kweli na Yusuf atakuwa ni mwongo. Kwa sababu nini? Inaelekea Yusuf alikuwa akifanya nini? No, ikiwa imechanwa kwa mbele, ina maana Yusuf alikuwa anamkimbilia mwanamke, mwanamke anajizuia, kwa hivyo nguo ikachanika. Lakini ikiwa nguo imechanika kwa nyuma, mwanamke ni muongo, Yusuf atakuwa mkweli. Falamma raa qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaidikun. Alipoiona imechanwa kwa nyuma akasema hivi ni vitimbi vyenu nyie wanawake. Shahidi wangapi huyo? Watatu. Shahidi wa nne ni Azizi mwenyewe, mume wa Bi Zulaikha, kwa sababu alisemaje? Yusufu a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti min al-khati'in. Yusuf, ewe Yusuf, a'rid an hadha, wachana nayo, yafiche, yafiche haya, usiyatoe nje. Na wewe mwanamke, istaghfiri li dhanbiki, taka msamaha kwa makosa yako. Kwa sababu gani? Innaki kunti min al-khati'in, wewe ndiye mkosa. Na imekuja al-khati'in, tutakuja kujua kwamba hapo mbele kwa nini hakusema mukhti'in, naana kasema min al-khati'in, maana ni tofauti. Tutakuja tukifika kwenye tafsiri huko, kama tutafika inshallah tutakuja kusema. Kwa hivyo Azizi mwenyewe shahidi wangapi? Wanne. Shahidi watano ni wale wanawake. Walisemaje? Qulna hasha lillahi ma alimna alayhi min su. Wakasema tunamtakasa Mwenyezi Mungu, hatukujua kwa huyu Yusuf ubaya wowote, ubaya wowote. Pale walipoitwa na yule mwanamke hawakujua ubaya wowote. Shahidi wangapi huyo? Watano. Shahidi wa sita ni mwanamke mwenyewe huyu Zulaikha. Qalat imra'atul azizi al'ana hashasa alhaq ana rawadtuhu an nafsihi wa innahu lamina as-sadiqin. Akasema mke wa Aziz, mke wa waziri, hivi sasa imethibiti na kudhihiri ukweli, mimi ndiye niliyemtaka bila yeye kutaka, na hakika yeye ni mkweli na mimi maana yake si mkweli, ni mwongo. Hao mashahidi sita wamo ndani ya Qur'an kuonyesha kwamba Yusuf alayhi salatu wasalam hakuwa na makosa, isipokuwa suala la kusema kwamba alikuwa ni usingizi mtupu Yusuf, hilo silikubali. Sawa mashekhe, inshallah tutakuja kuchambua ushahidi kama tutaonana kwa darasa mara nyingine, hata mwakani biidhnillah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum lisal mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Assalamu alaykum.